Jeshi la Israel linatarajiwa kurudia tamko la usitishaji wa safari wakati wa mchana ili kupanua kilomita 12 za barabara hadi Gaza kutoka kwenye kivuko muhimu cha kusini mwa mpaka. Tangazo la mpango huo lilikosolewa siku ya Jumapili na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mawaziri kadhaa wa serikali ya siasa kali za mrengo wa kulia. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel limesema limeanza kutekeleza sera yake ya kusitisha mashambulizi katika eneo la Gaza nyakati za mchana ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kusafirishwa hadi eneo hilo. Lakini waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu na mawaziri wake wenye misimamo mikali wamekosoa sera hiyo. Licha ya pingamizi hilo kutoka kwa waziri mkuu na baadhi ya mawaziri wake, jeshi la nchi hiyo halijabadili sera hiyo. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema kuwa hakuna litakalobadilishwa na sera hiyo.
Cabinet members are being changed and the method is being changed. We have echelon.
Baraza la mawaziri linabadilishwa na mfumo unabadilika.
We know the chain of command. We're working according to the chain of command.
Sisi tuna uongozi na mfumo maalum tunaofuata.
This is a democracy. We will keep doing so.
Hivyo tunatekeleza majukumu yetu kuambatana na maagizo ya kijeshi.
And if members of the cabinet are being changed, this is the decision of this democracy, of this cabinet, of this prime minister.
Hii ni demokrasia na tutaendelea kufanya hivyo, na ikiwa baraza la mawaziri linabadilishwa, huu ni uamuzi wa kidemokrasia wa baraza la mawaziri na waziri mkuu, na tutaendelea kufanya kazi kwa maagizo ya baraza la mawaziri kwa mujibu wa sheria na sheria za kimataifa.
We will keep acting according to the cabinet, according to the law, according to the international law. This is what the IDF does, did, and will do in the future.
Hili ndilo jeshi la Israel linafanya na tutafanya hivyo siku zijazo.
We will keep acting according to the cabinet, according to the international law. This is what the IDF does, did, and will do in the future.
Jeshi hilo linasema kuwa usitishwaji huo unadhamiria kuruhusu malori yanayosafirisha misaada katika mpaka wa Kerem unaodhibitiwa na wanajeshi wa Israel kuingia katika eneo la Gaza. Lakini Ziad Isa wa shirika la kutoa misaada la Action Aid amesema kuwa hana uhakika ikiwa lori yoyote ya misaada imefanikiwa kuingia Gaza hadi sasa.
We haven't seen any figures yet on number of trucks that have managed to cross inside Gaza through Kerem Shalom on Saturday and Sunday yet.
Hatuna takwimu zozote kuhusu idadi ya malori ambayo yamefanikiwa kuingia Gaza kupitia mpaka wa Kerem Shalom tangu mwishoni mwa juma.
We very clear that this is not
Tunakariri kuwa hili sio usitishwaji wa mapigano katika ukanda wote wa Gaza kwa sababu hili linahusu mapigano katika eneo moja tu, hasa katika barabara kuu ili kuruhusu magari kuingia kutoka Kerem Shalom hadi maeneo mengine karibu na hospitali moja ya wazungu.
a ceasefire that goes entirely across the Gaza Strip. This is a pause in fighting around specific area, specifically the main road trucks to move from Kerem Shalom to the areas around the European hospitals.
Hili halitoi jibu kuhusu jinsi misaada hiyo itakavyosambazwa kwa njia salama.
That doesn't answer the question how aid will be distributed safely.
Jeshi la Israel hata hivyo limesema kuwa litaendeleza operesheni zake katika eneo la Rafah na maeneo ya kusini mwa Gaza, maeneo ambayo ni mbali sana na barabara hiyo ya kusafirisha misaada. Lakini Ziad amesema usambazaji wa misaada haitaendelea hadi pale mkataba wa kudumu wa kusitisha mapigano utakapoafikiwa na kutekelezwa.
We talk a lot about aid getting inside Gaza, but the conditions inside the Gaza Strip, the is very, very difficult, mainly because the fighting is happening and the attacks are happening and the security conditions is very low.
Tunazungumza mengi kuhusu misaada kuingia Gaza, lakini mazingira ndani ya ukanda wa Gaza ni mbaya sana kuruhusu usafirishaji wa misaada hiyo salama. Hali ni ngumu sana kwa sababu mapigano yanaendelea na mashambulizi yanatokea na hali ya usalama ni mbaya sana.
And this is why a ceasefire, a permanent immediate ceasefire, is what we need, and it needs to happen across the entire Gaza Strip and not only around a specific route that aid convoys will use.
Na ndio maana usitishwaji wa mapigano ni muhimu sana, na hicho ndicho tunachohitaji katika ukanda wote wa Gaza.
Mawaziri wa mrengo wa kulia wametaja hatua hiyo kama ya kipumbavu. Naye Bwana Netanyahu amenukuliwa akisema kuwa Israel ni nchi iliyo na jeshi thabiti na wala siyo jeshi iliyo na nchi. Huku kukiwa hakuna dalili yoyote ya usitishaji wa mapigano kabisa katika eneo la Gaza. Jeshi la Israel pia limeonya kuwa mzozo wake na waasi wa Hezbollah walio na makao yao nchini Lebanon unatishia kugeuka na kuwa vita vingine zaidi. Huku hayo yakijiri, mjumbe maalum wa Marekani anatarajiwa kuzuru eneo hilo ili kuongoza mazungumzo ya kupunguza uhasama unaotokota katika mpaka wa Israel na Lebanon. Katika ujumbe wake wakati waumini wa Kiislamu duniani wanaadhimisha sikukuu ya Eid, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito wa kutekelezwa kwa mkataba wa kusitisha mapigano ulioafikiwa mwezi uliopita, akisema kuwa hiyo ndiyo njia ya pekee ya kumaliza mzozo wa Gaza na kupunguza mateso kwa raia wanaoendelea kudhulumiwa na kuteswa, huku vita kati ya Israel na Hamas vikiendelea.